Sheikh Abdullah, Sheikh Rashid Al-Maskari, tunapozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni Mwarabu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Hadi isije kafika mwisho wa siku mtu akasema au akajifakhirisha kwa Uarabu wake na kwamba Mtume alikuwa ni Mwarabu.
Naam.
Akataka kuwaelekeza, akitueleza sisi ya kwamba Mwarabu hatakuwa bora na Maajemi, laisa liarabi fadlun ala ajami illa bittaqwa.
Naam. Jamii bittaqwa.
Kwa hili Sheikh Rashid Al-Maskari unazungumzaje Sheikh?
Hili jambo limeingiliana na limeshikamana na linakwenda sambamba na takwa, ambayo ndio hiyo mliokuwa mkimzungumzia hapa.
Allahu akbar.
Na takwa katika baadhi ya hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yablughu al-abdu an yakuna min almuttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba's.
Alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Inasemaje?
Hakuna mtu yoyote anayeweza kufikia kuwa katika takwa ile inayotakiwa mpaka awache kile kitu ambacho hakina wasiwasi kwamba ni halali, kwa kuhofia kwamba pengine kitakuwa ni katika vitu vya haramu.
Allah, ndio maana baadhi ya masahaba walipokabiliana na tabiina walikuwa wanasarah sarahatan, wanasema antum tafaluna af'al kunna na'udduha indana au fi ahdi nabii sallallahu alaihi min al-kaba'ir.
Naam. Ewa. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam.
Yani mnafanya mambo ambayo wakati sisi tupo na mtume yupo pamoja nasi kuona kama ni mambo makubwa tuyasogelee kabisa.
Naam. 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 Naam.
Naam Sheikh.
Naam, naam. Kina Ibn Abbas na kina Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud.
Naam, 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 naam.
Ewa. Kwa hivyo hadithi hiyo na kama ilivyokuja kwamba baadhi riwayat al-athar kwamba Umar radhiyallahu anhu alikuwa anasema kwamba tarakna 70 baban min al-halal, yani khawfan min al-wuqu' fi al-haram, milango 70 wao kwamba vitu ni halal, lakini khawfan min al-wuqu', wanaogopa isije kwamba hii itatupelekea katika haram.
Allahu akbar. Mashallah taala. Naam.
Na leo ndo watu kama kwamba vitu hivyo hawavijui, wanatafuta kilicho haramu wakifanyie kiwe halali.
Allah, wanachezea hukumu za Allah.
Ewa za Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hivyo ile takwa iliyokuwekwa wakati wa Mtume sallam, ambao kwamba ndo hadithi hiyo iliyokuja kwamba lafdha la fadla li arabina ala ajami illa bittaqwa, ni kwamba ile takwa ndio hiyo kwamba wewe uogope kitu ambacho kwamba sawa takwa inatokana na neno wiqaya. Wiqaya ni kujali baina yako wewe na kile kitu ambacho unakiogopa, kinga.
Allahu akbar.
Ewa, kwa hivyo wattaqullah, yani mumche Mwenyezi Mungu, si kwamba Mwenyezi Mungu yeye kwamba ndio unaweka baina yako wewe na Mwenyezi Mungu yani hofu, kinga.
Kinga
Ni kwamba uogope yale aliyoyakataza,
matokeo.
Kuchupa mipaka leo na
kuchupa mipaka. Kwa hivyo takwa ndio kwa unasema naam.
Sasa hapo nadhani swala pamoja na jibu lako tunafikia kuwa hii chansi anayo kila mtu, sio Mwarabu
Naam. Ewa. Ewa.
yani ana fadhila
Au ana fadil.
na bal
kushinda yani,
Ewa.
Sheikh Saud samahani,
na
Naam.
katika riwaya zingine imefika kwamba hata wala farqa li abyadin ala aswadin
naam naam
Naam.
illa bittaqwa. Kwa hivyo
naam
Naam.
hata tunapozungumzia ubaguzi wa rangi
naam naam.
Ewa.
Sasa tukitizama kipande hichi katika hadithi, katika khutba hii, na ukitizama leo watu wanaodai kuwa wanajua haki za binadamu, basi ipo katika hii rights zote na haki za binadamu zote zimewekwa pale, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam
naam, naam, human rights, naam, Allah,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kaisha funga mlango wa kusema mimi bora kushinda mwenzio kwa sababu ya uarabu wangu au rangi yangu au cheo
naam.
Au kabila yangu.
changu au